Viongozi ambao wanaongoza zile SACCO, tunapata kuna wale ambao wanatumia members vibaya, na members wakienda kulalamika kwa ofisi pale kunakuwa na shida. Kwa hivyo tunataka tuhamasishwe ya kwamba SACCO ikifomiwa, SACCO sio ya chairman ama treasurer, alafu wanyanyase members wengine. Ya mwisho, wacha tu niseme ya mwisho. Najua kupata kikao kama hiki si rahisi. Kwanza nashukuru Mungu kwa kikao kama hiki, ya kwamba leo ameturuhusu tuwe mahali hapa tukiwa na viongozi ambaye Mungu ametupa pamoja na sisi wakaaji wa hapa Baringo County, ya kwamba kila mtu tuko na wajibu wa kufanya. Kwa mfano, viongozi wetu ambao Mungu amewaruhusu wakae kwa hiyo kiti, uko na wajibu wa kufanya kulingana na sheria. Pia sisi wananchi tuko na wajibu wa kutii sheria, sababu sheria tunaweka, lakini kesho mwenye ako kwa ile kiti akitaka kutekeleza ile sheria, sisi tunasema yeye ni mbaya, ila hali anafanya kazi yake. Unajua wazi kabisa kwa Biblia inasema kila mtu na atii sheria. Ya mwisho nataka niseme namna hii, kama vile tunatii sheria, tunakuwa wangwana kwa kutii sheria. Sisi wote tuliumbwa na Mungu moja, Mungu aliyeumba kila mtu aliye hai. Anasema hivi kwa maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa 30, anasema hivi: zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni, lakini sasa anaagiza watu wote kila mahali wakaweze kutubu, kwa sababu ameweka siku ya hukumu. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, hata yule ndugu yetu aliongea pale akasema mara mapasta nini, nataka niseme hivi, ni agizo ya Mungu ya kwamba watu wote wakaweze kutubu, waishi katika maisha mazuri.
Bas, bas.
Amen.
Asante sana, makofi.